Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Mazee, kuna wasanii wanatesa mazee, wanatafuta pesa mazee. Eh? Nikasema mbona hawapei platform ya kutosha? That's where the idea ya mseto ilikuja. Mseto kwa Kiswahili inamaanisha a mixture, yani mchanganyiko wa vitu tofauti ambavyo vinatengeneza one thing ambayo inakuwa amazing, ndio mseto. So nilikuwa na idea ya kuweza kuanzisha kitu ambacho kitachanganya talanta za vijana mbalimbali kutoka mbali na karibu, ambao watafanya vitu vizuri, hawataharibu. Na ndio maana nikaanzisha Dream ya Mseto, lengo kulea vipaji. Wasanii wengi ambao mnaona hapa, by the way, huyu Timmy Tdat ambaye nitaleta hapa, interview yake ya kwanza alikuja hapa kwenye Mseto. Wasanii wengi kina Bahati, kina Dufla Diligon walipitia kwenye mkono wa mzazi, kwa sababu I had a dream ya kunurture talent, si ndio? And then haikuwa rahisi kufika kwa radio. I had a good idea but no one gave me an ear. Unajua, lakini wale ambao wana masikio watasikia na watafanyia kazi kile kitu ambacho nazungumzia, kwa sababu baada ya siku watafurahia. And that's why mzazi, I'm right here. Niendelee. So niliknock milango mingi sana, but hakuna mtu ambaye alinifungulia. Hakuna mtu ambaye alinifungulia. Nilikuwa na idea mseto na bisha mlango kwa radio zingine, wananiambia mazee, hata huwezi. We are looking for people who have experience. I didn't have the experience. Ukimaliza chuo by the way hapa utaenda kwamba watu mazee na sisi utakuta unaambiwa kwamba lazima uwe na experience. But let me tell you something. As long as you believe in what you have, you will achieve it. Lazima utaachieve, lazima. Sema yes I can. Sema yes I can. Yes I can. I believed and I did it. One day nilitwa Radio Citizen, nikaanzisha Mambo Mseto, na baada ya Mambo Mseto kushika kupenya ndani ya Kenya na Afrika Mashariki, wengi walishiriki wakafurahia huu muziki, na ndio maana hapa mtongo bado niko leo mpaka hapa, na siwezi sema alamsiki unless niwe msiki, na siwezi kuwa msiki mtu wangu kwa sababu naamini aliye juu. Yeah. Now niko hapa kwa sababu nilikuwa na kitu inaitwa grit. That's what I want you to learn from me and believe in your dreams, you will achieve it. No human is limited. No human.